Kusema tufanye kazi pamoja, tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Msau, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati watu wa Msau mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Msau, nione tutam, tutam, tutam. Alafu niko na waziri. Waziri, salimia hao watu. Huyu waziri Salim Mvurya, waziri wetu wa mambo ya sports, kwa sababu naenda kuanzisha stadium pamoja na yeye.
Taita oye! Taita oye! Wale wapinzani na uongozi wa Rais William Ruto ni kama usiku na mchana. Ni kweli si kweli? Si ni kama usiku na mchana? Kwa sababu Mheshimiwa Ruto yale anasema alafu anatenda. Ni kweli si kweli? Kwa sababu haya mambo yote ya maendeleo ambayo inafanyika leo, yale ambayo tayari amefanya ya barabara, ni mambo ambayo amehakikisha kila sehemu ya Taita Taveta inapata maendeleo. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia wananchi ile kiwanja ambayo tutaanzisha leo tutasukuma ili iweze kumalizika haraka. Mheshimiwa Rais, umejumuisha wapwani katika maendeleo, katika uongozi. Ni uongozi wako ambao umeteua zaidi ya wapwani 106 wakae katika meza ya serikali ya maamuzi. Ruto aendelee asiendelee? Wale wengine ambao wanaongea ukabila, wale wanaongea kugawanya wananchi, kuna jambo lolote wamefanya hapa? Ule mtihani wa mwaka ujao wa 2027 wa kura, marking scheme, lazima mtu awe amefanya kitu, lazima mtu awe na track record. Wale wako na track record ya maendeleo, hebu nione tutam ya rais, wacha nione tutam ya rais. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mheshimiwa Rais, tutaendelea kukuunga mkono ili kuhakikisha uongozi wako unaendelea na pwani hii haitayumbishwa. Asante sana, Mungu awabariki. Asante.
Liana, hapa hakuna siasa kwa sasa. Hapa tunanyorosha mambo ya maendeleo kwa sasa. Kuna siku tutakuja kupanga siasa ama namna gani? Tuendelee na kazi ama tusiendelee? Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Msau, si ndio? Haya mambo yote, hii barabara yenu, hii reli iko hapa, imefika juzi wakati nimechaguliwa rais ama ilikuweko? Si ilikuweko? Wale walinitangulia, si haikuwezekana? Si imewezekana saa hizi? Mimi nataka niwaambie wale wengine ambao wanaongea maneno mingi. Si mnajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia tafadhali, nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni ajenda. Wacha fitina, wacha ukabila, wacha ubaguzi, wacha chuki. Sisi ni watu wa taifa letu la Kenya, na mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha taifa letu la Kenya, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, sehemu zote za Kenya zipate nafasi ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli bwana? Si hapa nyuma kumekuwa na ubaguzi, sehemu zingine zinashughulikiwa, sehemu zingine zinabaki nyuma. Ndio nimesema kwa vyovyote hatutaki tena siasa ya ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko, hatutaki ubaguzi. Tunataka serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na ndio sababu hiyo nilitengeneza serikali ya broad based, nikaleta hata wale ambao tulishindana na wao. Leo tuko serikali moja, na hapa mbele tutapiga kura pamoja, kwa sababu tunataka umoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ndugu zangu watu wa Msau, mnasema tuendelee ama tusiendelee?
Wa mtu Mwagodi Msau Mbale Wundanyi Mgange Dawida, wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi minajili ya kuweza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwakumbuka kwenye maendeleo ya nchi.
Ikiwa siku ya leo basi ni katika jimbo letu la Taita Taveta.
Mimi nimekuwa hata hii Mwakinyungu nimesoma kidogo, nimekaa hapa Taita miaka yote, sijawahi ona rais ametufanyia maendeleo mengi kama huyu, tena kwa muda mfupi. Hii barabara tumelia nayo miaka ngapi? Jamani, mgawa muue, lakini haki yake mpe. Mabarabara amegusa, masoko amegusa, hata masuala ya maji iko ndani ya yeye. Wakati wowote hii Taita na Taveta itakuwa tofauti kabisa kwa sababu ya uongozi wake. Na je, wakujaje? Silizo mbili? Msije mkasahau pia, Msije mkasahau na wabunge wetu vivyo hivyo, na viongozi vile rais amesema, ni sisi tushikane mkono sasa hivi tuzidi kufanya maendeleo. Mambo ya siasa, wakati ukifika mwafaka, kila mtu atatoka kule nje na hata atapanda juu ya mwembe aseme atakacho, lakini kwa sasa tushike rais mkono, hata kama tuna tofauti zetu tuziwache, tuendelee na maendeleo. Rais, asante sana kwa kutufikia hapa na Mwenyezi Mungu akubariki.
Hebu nione salamu ya huyu muungwana William Ruto, William Ruto, William Ruto. Mheshimiwa Rais, kama nitapata kibali mbele yako, yangu yatakuwa mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, sisi tunaendelea kushukuru sana. Jana nilikuwa hapa Msau nikakutana na wazee, wakaniambia hata kwa ndoto zao hawakuamini katika maisha yao kwamba rais atakanyaga hapa Msau. Amefika hajafika? Huyu muungwana amefika ama hajafika? Sisi Waswahili husema, jamani, mgala muue lakini haki yake mpatie. Wewe Mheshimiwa Rais, tunakupatia haki yako kwa kutoa reli kupeleka Taveta, hiyo ni tik. Kwa kututengenezea barabara ya mto wa Mwagodi, hiyo ni tik. Kwa kutuletea barabara ya Sagala na Maungu, hiyo ni tik. Kwa kutujengea nyumba, hiyo ni tik. Mheshimiwa Rais, Biblia inatukumbusha mambo haya kwamba usijidanganye, huyu Mungu wetu hadhihakiwi. Chochote mtu anapanda ndio anavuna. Ni kweli si kweli? Umetupandia upendo, na mimi nataka nikuhakikishie mbele ya hawa wangwana kwamba 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, wewe ndio rais wa Kenya. Na sisi watu wa Taita na Taveta tunataka kukuhakikishia kuanzia MCA tutapatia na chama cha UDA. Mbunge kuanzia wa Taveta hadi Voi tutakupatia na chama cha UDA. Seneta tutakupatia na chama cha UDA. Gavana wa Taita Taveta 2027 atakuwa wa chama cha UDA.
Asante sana William Ruto. William Ruto. Asante sana Rais, yangu ni kukushukuru tangu dunia iumbwe hapa kijijini Msau, eti rais amekanyaga hapa. Ay, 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 haijawahi onekana. Haijawahi onekana. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kuja kukagua huu mradi wa barabara ambaye ulikuwa umekwama kwa muda mrefu. Hiyo inamaanisha kwamba uko makini na unatuthamini sana katika kazi ambayo unafanya, kwa sababu ni barabara nyingi ambazo zinafanyika kwa kaunti ya Taita Taveta na umezitaja. Ni kushukuru kwa njia ya kipekee kwa ile barabara ya kutoka Kasarani kwenda Sagala. Ni kushukuru kwa njia ya kipekee kwa hiyo barabara ya kutoka Maungu kwenda Kasigau, kwa sababu najua wewe ni wa kusema na kutenda, na barabara zile zitafanyika.
Nakushukuru sana kwa railway ambayo tunaenda. Hiyo railway ilikuwa inatubeba wengine wetu tukiwa wadogo. Hiyo railway ilikuwa ni ya msaada mkubwa sana kwa watu wa Taita Taveta. Asante sana kwa kuweza kukwamua na kututengenezea hiyo railway ambayo itakuwa commuter train kutoka pale Voi kwenda Taveta. Na nikushukuru zaidi kwa sababu dry port ambayo ilikuwa ijengwe Taveta, dry port ambayo ilikuwa ijengwe Voi, ilinyakuliwa ikapelekwa Naivasha. Na wale ambao wanatusomea na kutufundisha ya kwamba eti uongozi unakaa namna gani, walitudhulumu sisi watu wa Taita Taveta, wakachukua dry port yetu wakapeleka Naivasha. Lakini leo hii umefika hapa kwa mambo ya train na dry port zetu zinaenda kurudi. Ruto hoye! Ni tutam ama si tutam? Ni tutam ama si tutam? Asante.